Tukuka sana, umeleta Qurani, umeleta.
Ndugu mgeni rasmi, madrasa hii ya Khairati ina wanafunzi 64, wa kiume 21 na wa kike 43. Mafanikio tuliyoyapata kupitia madrasa hii ni kuwa na mwamko wa kidini kwa asilimia kidogo. Madrasa hii imekuwa ni sababu ya Kitope kutajwa sehemu mbalimbali na katika hadhara mbalimbali zikiwemo hadhara za kielimu na hadhara za maulidi za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunakuomba uwe mlezi wa Khairati. Pili, tunakuomba utusaidie vifaa tunavyovihitaji hapo juu.
Mola wetu, wewe ndiwe mtukufu, ndiye wewe, hakuna alina, hakuna ali tujalie.
Mimi kama walivyoniahidi, kama nani walivyoniita kama mgeni rasmi, mimi taanza na mifuko 10 ya simenti, na hiyo mifuko 10 ninayo hapa, hii hapa.
Takbir!
Tutaikabidhi hapa
Takbir! Takbir!
na Jumamosi mje mchukue mingine 10 ili iwe mifuko 20.
Takbir! Takbir! Takbir!
Na niwaambie tu, ukifanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, niwaambie vijana, mtakwenda huko, utawafikia huko ili mtupe hela. Mzungumzaji atazungumza hapa, na nashukuru katibu wangu amekuja wakati atatafuta pesa ili tusaidie hii madrasa iweze kufanyaje, iweze kunyanyuka. Shekhe wakati vijana, mimi nawashauri tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini usifanye kazi ya Mwenyezi Mungu? Umezaliwa lazima ufe, na ukishakufa maana yake ni nini? Wewe unashindana kujenga maghorofa, sijui una hiyo sio swala la msingi. Swala la msingi ni kuswali, na ukisha swali ndio salama yako huko mbele.
Kila mahali inatakiwa pasomeshwe. Walimu mpo wengi, msomeshe. Wanasema katika ubora wa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo tunatarajia uje ujibu risala na mtuwekee mazingira mazuri.